Udurusu wa kazi ya gredi ya 5. Naam, karibu Teachkrest. Mimi ni mwalimu wako Bi Kerubo. Haya basi. Maagizo ni yafuatayo kwamba usome kifungu kifuatacho ambacho kina nafasi 1 mpaka 6. Kila nafasi umepewa majibu 4 hapo. Jaza pengo kwa kuchagua jawabu lifaalo zaidi. Hamisi pengo mgonjwa juzi. Ugonjwa pengo ulikuwa umeanza kwa muda mfupi pengo. Siku pengo hangeweza kwenda shuleni pengo. Mwalimu wetu alielewa shida yake. Alipopelekwa hospitalini, alishangaa kumwona daktari akiwa amevaa pengo mikononi. Hamisi dash mgonjwa juzi. Itakuwa, atakuwa, alikuwa, hakuwa, angekuwa. Jibu mwafaka ni alikuwa ba, kwa sababu ni wakati uliopita, juzi. Hapa ulikuwa mwanafunzi anatainiwa kuhusu nyakati na siku za juma. Ikiwa najua juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogo. Hivyo kwa sababu si wakati uliopo, hivyo ni wakati uliopita, tunapata alikuwa. Ugonjwa pengo ulikuwa umeanza kwa muda mfupi. Ugonjwa chake, lake, yake, wake. Ugonjwa uko katika ngeli ya uu, kwa sababu ni nomino dhahania. Na hapa utakuwa ni ugonjwa wake. Ake pale imetumiwa kama kivumishi cha umiliki. Kivumishi cha kumiliki. Haya, hivyo ugonjwa wake ulikuwa umeanza kwa muda mfupi. Haya, alafu wanakutaini kuhusu uakifishaji. Sentensi hiyo inafaa ishe, hivyo itakuwa ni kikomo. Hautatumia kiulizi. Ukisema ugonjwa wake ulikuwa umeanza kwa muda mfupi, hapa wanazungumza tu, ni maelezo, hivyo tunatumia kikomo. Haya. Siku dash hangeweza kuenda shule. Siku huo, hilo, hiyo, huo, siku hiyo. Siku iko katika ngeli ya i z. Siku zimepita, siku imepita, siku zimepita. Hizi. Hivyo itakuwa siku hiyo hangeweza kuenda shuleni, ili tuweze kupata ule upatanisho wa kisarufi. Dash, mwalimu wetu alielewa shida yake. Lakini, na, kwa hivyo, au lakini, ili kuunganisha, kuonyesha kwamba hata ikiwa hakuenda shule, mwalimu aliweza kunini? Kufahamu shida yake. Haya, hatutatumia kwa hivyo kwa sababu hapo inatumika kuonyesha kwamba kulikuwa na kitu kilikuwa kinazungumziwa na kutokana kwake tumepata jambo lingine likiathirika. Alipopelekwa hospitalini alishangaa kumwona daktari akiwa amevaa deshi mikononi, kipima joto, machela, bendeji, glafu. Kipima joto, thermometer, haiwezi valiwa, inabebwa. Machela, stretch, haiwezi valiwa pia, hivyo haiwezi kuwa jibu mwafaka. Bendeji haivaliwi. Hivyo jibu mwafaka ni nini? Glafu. Tuweze kusoma kifungu hicho kuona kwamba kinaleta maana iliyokusudiwa. Hivyo itakuwa kwamba Hamisi alikuwa mgonjwa juzi. Ugonjwa wake ulikuwa umeanza kwa muda mfupi. Siku hiyo hangeweza kwenda shuleni, lakini mwalimu wetu alielewa shida yake. Alipopelekwa hospitalini, alishangaa kumwona daktari akiwa amevaa glafu mikononi. Haya, sehemu ya pili. Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu swali la 7 hadi la 11. Katika mji wa Zoea palikuwa na mtu aliyeitwa Saku. Mtu huyu alijulikana kwa kutumia ujanja wake kuwaibia watu. Kwa sababu ya ujanja wake hakushikwa kwa muda mrefu. Wananchi walipopiga ripoti kwa chifu kuwa Saku alikuwa na mazoea ya kuwaibia, Hakuchukuliwa hatua yoyote. Hii ni kwa sababu alikuwa akimpa chifu rushwa. Jambo hili liliwakasirisha wananchi na wakaamua kuandamana ili kupinga uongozi mbaya wa chifu wao. Baada ya siku 21, chifu alipigwa kalamu, inafaa kuwa kalamu, naye Saku akatiwa mbaroni na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5. Kwa kweli siku za mwizi ni 40. Swali la saba. Saku alikuwa na tabia gani? A. Kuwalaghai wananchi. B. Kuwaua watu. C. Kuwapora wananchi. D. Kupiga ripoti kwa chifu. Tunaambiwa kwamba Saku alijulikana kwa kutumia ujanja wake kuwaibia watu. Hivyo ni na pia kwa sababu ya ujanja wake hakushikwa kwa muda mrefu. Hivyo ilikuwa ni kuwapora watu. Kulaghai ni kudanganya. Huyu alikuwa anatumia ujanja kuwapora. Jibu mwafaka ni cha. 8. Maneno alikuwa akimpa chifu rushwa yana maana gani? Alikuwa rafikie chifu? Ba. Alikuwa na tabia ya kumrusha chifu? Cha. Alikuwa akimhonga chifu? Da. Alikuwa akimhepa chifu. Kumpa rushwa inamaanisha ni kuhonga. Hivyo jibu mwafaka ni cha. Haya. 9. Ni nani waliokuwa wamechoshwa na uongozi mbaya katika mji wa Zoea? A. Chifu. B. Saku. Cha. Askari. D. Wananchi. Tunapata jibu ni wananchi kwa sababu tunaambiwa wananchi walipopiga ripoti kwa chifu, Saku hakuwa anachukuliwa hatua yoyote. Na hii ni kwa sababu Saku alikuwa na mhonga yule chifu. Hivyo wananchi wakakasirishwa na wakaamua kufanya nini? Kuandamana. Hivyo jibu mwafaka ni da. Hadi wakati mwingine, nimekuwa ni nahodha wako Bikerubo. Zidi kusubscribe, kushare, kulike na hata kucomment hapo chini tuweze kujifunza zaidi. Kwa heri.